Makandi on the drum.
Hello, mambo vipi, inakuaje ladies and gentlemen? I go by the name Makandi Boy, Makandi on the Drum. Na today katika channel hii ya Makandi on the Drum nitakwenda kukuonyesha jinsi ambavyo nimepiga hii beat kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ni plugin gani nimetumia, nimefanyaje fanyaje mpaka nimepata beat na sound kama hivi. Afropop Zuku ina mazi fulani inakuja kama bongo flavor lakini imezama deep kwenye zuku. Nitakuonyesha the way nimepiga mwanzo mpaka mwisho. So kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho. Kama ndo mara ya kwanza unawatch video hii katika channel hii, naomba ufanye kusubscribe. Hapo utakuwa umetisha kinoma noma, mtu wangu, brothers and sisters. Unafanya una subscribe hapo chini and then unaweza ka like au ka turn on notification ili usipitwe na kila ninachokiposti, maana mazuri mengi yanakuja. So nisipoteze muda wako, nisipoteze MB zako. Let's get to the tutorial. Yeah. Nitakuonyesha kitu kimoja kimoja ambacho nimepiga. Nitakuonyesha kitu kimoja kimoja. Yeah. Kwa kwanza kabisa pattern yangu namba 1 ilikuwa hii hapa hii. Nilitumia plugin fulani inaitwa Piano 6 Stage. Hii ndio kodi yangu ambayo nilianza nayo na the way ilikuwa na sound ni hivi. Yeah. Baada hapo nikasema mbona ngoja niweke na pad fulani, nikafungua expand yangu hii hapa, hii expand nikafungua and then nikachagua pad hii hapa, nikachagua hii hapa pad ambayo naikuta kwenye soft pad hapa ni namba 18, nikachukua hiyo. Umeona mtu wangu? Nikaja nikacopy ile kodi yangu nikapaste hapa hii pad na sound hivi. Umesikia? Yaani pad yenyewe inakushawishi, pad inakupa kitu fulani amazing. So baada hapo nikazigroup pamoja and then zikawa zina sound hivi. Yes. Kwa hiyo ikawa ina sound hivyo, nikasema ngoja nipige drums. Kitu cha kwanza kabisa kwenye drums zangu ambacho nilianza kushughulika nacho ilikuwa ni hii hapa, hii rim shot. Nayo ina sound hivi. Ya, nimepanga style ambayo hata Afropop nyingi tunapiga hivyo na Afrobeats. Then nika add nyingine hii hapa. Hizi zote ni rim shot. Kwa hiyo nilichokifanya, moja nikaipani left, moja nikaipani left, moja nikapani right. Afu nikaja nikaweka snare. Umeona? Nikaweka snare katika system ile ambayo snare nikaiacha katikati, ikawa ina sound hivi. Yeah. Baada hapo nikaongezea kidude fulani hiki hapa hiki. Yeah. Kwa hiyo nilipokiweka hapa ikawa kina sound. Nikasema pia ninahitaji kuweka kitu fulani kinaitwa bonga, jeb konga hizi hapa hizi. Yeah, na yenyewe nikaiweka ikawa ina sound hivi. Yeah. After kumaliza hapo nikaja nikaweka clap. Yeah, clap hizi hapa, hii hapa. Nikaipangaje? Nikaipanga hivi, nikaweka hapa, nikaweka hapa, hapa na hapa, ikawa na sound hivi. Yeah. After hapo nikaweka tom. Hii sio hii ni zuku afropop ambayo imekaa kwenye mtindo wa zuku. Kwa hiyo lazima hivi vitu fulani visikosekane, huo ndio udambwe udambwe. Nikaweka hii. Listen.
Yeah, nikaweka tom hiyo. After hapo nikapiga kick yangu 4 step 4x4. Yeah, make sure ukiwa unatafuta kupiga kiki, tafuta kiki ambazo zimejaa, kiki nzuri itakusaidia sana. Yeah, afu ufanye uchaguzi mzuri wa sample. Kiki yangu ina sound hivi. Yeah. After hapo kupiga kiki, nikapiga hii inaitwa chord maker. Kwa hiyo ninachokifanyaga, ile kodi ambayo nimepiga, ile kodi naichukua ambayo ndio hii hapa hii, nilikopi nikaja nikaikopi chini huku, nikakopi mpaka na juu huku, ili ninapokuja kuchora vile vitu vyangu nisije nikatoka nje ya key. After hapo hiyo kuichora, niliweka hats hizi hapa hizi. Yeah, very simple. After hapo nikaweka tom nyingine, ni feel kuna unyama umebakia huko, nikaongezea hii hapa. Yeah. Umeona? Yeah, after hapo nikaweka flute. Hii nimeipanga hivi. Very very simple. Nimetumia plugin gani bana? Hapa nimeweka Director Wave. Director Wave ni hii kitu inapatikana kwenye FL humu humu. Hii hapa. So baada ya kuweka hii, nina drums zinapatikana kama nani sample. So kama unahitaji, namba yangu iko kwa juu hapa, ichukue and then utanicheki hii hapa hii. Kwa baada ya kuchukua hii moja hapo, nachukua nikaweka hapa and then nikaturn on hizi hapa nne, nikaturn on FX driver A, FX driver B, FX driver reverb na chorus. Hizi nne nikaziturn on hizi, before zilikuwa zimezimwa hivi. Kwa hiyo nilipo turn on ile sample yangu inakuwa inaweza kuride kama vile ni plugin au mumu ambayo nimeiongeza. Simple. So after hapo nikaadi nini tena? Nikaadi session. Oh my god. Hii pia nitumie Director Wave vile vile kwa sababu tayari huko nina vitu vyangu, nachukua tu mimi naweka Director Wave na paste, najipakulia minyama. Hii yenyewe pia ina sound hivi. Very very simple. Nao pia nilifanya vile vile tu, nilichukua hii session, kuna plug, kuna nani inaitwa session huku. Nilichukua, iko wapi? Ngoja nikutafutie nikuonyeshe kwa vitendo. Inaitwa session. Hii hapa hii. Sasa ukishachukua hii, unaposikia inapo sound, ina sound hivyo, ukichukua ukipaste ukiweka hapa, ukiwasha hizi lazima itoe mlio tofauti. Umesikia? So baada hapo mimi nilichora tu ikalia. Very very simple. Then nikaja nikaweka bass. Bass nikatumia plugin hii hapa ambayo ni ya kwenye FL humu humu. Hizi nimeshusha kwa negative 24 zote ili nipate sub bass. Yeah. Ila kama una plugin nyingine yenye bass nzuri unaweza ukatumia, kama huna unatumia hii pia ina bass nzuri tu. Na bass yangu nilipanga hivi. Yeah, very very simple. Unaona? Very very simple kabisa. After hapo nikaweka crash. Hii crash jamani nimetengeneza na Purity. Jamani hii ndio Purity. Nimekuja nikachukua hii hapa GM Rhythm, nikachukua standard kit, ambapo hapa ukifungua huku unapata vitu kibao kibao. Umeona? Kwa mimi nikafanyaje? Nikaiweka hivi.
Very simple. Umeona? Nikaipanga hivi, yani simple tu. Yeah. Baada ya hapo kitu kingine nilichoongezea nothing. Nikaenda the way nilivyoipanga beat yangu huko. Umeona? Nilianza nikapanga hivi. Weka drum zangu hizi hapa. Usisahau nikaweka clap, nikaweka na kick, nikaturn on na hats, afu na tom. Sikia the way na sound hapa, sijaweka bass, sijaweka chochote. Sikia inavyo sound. Nikawasha ile flute. Sikia inavyo sound. Yeah, hivyo nikiweka hii ni sign yangu Makandi on the drum.
Makandi on the drum. Makandi on the drum.
Very very simple. Yaani hivi ndivyo nilivyoipanga. Haina unyama mwingi kusema kwamba ni beat inatisha. No. Yaani hutumii vitu vingi kufanya. Very very simple. So kama unahitaji plugin yoyote, either unahitaji sample packs, unaweza ukanicheki, namba nimeshakuwekea hapa juu. Unahitaji msaada yoyote ule, namba yangu hii hapo juu, WhatsApp inapatikana, unanicheki au normal text unanicheki, tutajua jinsi ya kufanya, utasaidiana. Kama unahitaji za plugins za vocal mixing, za beat mixing, ushauri, chochote kile kuhusu muziki, nicheki. Kuhusu muziki. Kuhusu music. Nimeongea Kikongo. Ai. So let's go. Hivi ndio beat yetu nilivyoipanga na hivi ndivyo the way ina sound. Enjoy.
Makandi on the drum.
Very very simple. Hata kama ndo beginner, ndo mara ya kwanza unashika FL Studio yako hivi, unaweza ukafanya hichi kitu nilichokifanya mimi hapa, right? So cha kufanya, fanya kusubscribe my friend, usipitwe, mazuri mengi yanakuja. Huu ni mwanzo tu. So subscribe, bila kusahau kulike, turn on notification. Makandi Boy, Makandi on the Drum, channel ni hii hii. Mengi mazuri yanakuja. Let's go, goodbye. Tutaonana wakati mwingine, tutaonana next time. Ciao.